Za tukio kama hili kubwa kabisa ambalo limetokea la kutisha.
Sawa, kwa jina naitwa Samuel Erasto Masilia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, mtaa wa Mlimwa Kusini, ambako msiba wa mtoto wetu kijana wetu Grayson Kanyenye upo mahali hapa. Kama uongozi wa mtaa na wananchi kwa ujumla tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Kama unavyoona taswira ya hapa, wananchi wote wapo katika majonzi ya hali ya juu sana. Kama uongozi wa mtaa tunasikitika sana kwa hichi kilichotokea, na tunasema tu kwamba tumeziachia jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za kuhakikisha haki inatendeka katika tukio hili.
Sawa, mwenyekiti, tunajua ni mmoja kati ya watu ambao mnasimamia usalama kwa niaba pia ya serikali ya juu. Pengine kwa jamii ambazo zimekuwa zinafanya matendo kama haya, ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mkiyashughulikia, pengine kwa kuletea nguvuni au kutoa elimu kwao, kwa hasa matukio kama haya ambayo yanakuwa yametoka kwenye maeneo yenu?
Kiukweli matukio ya namna hii kama nilivyozungumza mwanzo yanasikitisha, na sisi kama uongozi wa mtaa, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, kwanza huwa tunahakikisha tunatoa elimu katika mikutano yetu ya mtaa ambayo tunaifanya na wananchi, lakini pia huwa tunashirikisha wenzetu wa jeshi la polisi kwa maana ya kutoa elimu ya ulinzi wa mali pamoja na watoto, kwa maana ya kuhakikisha kila mzazi na jamii yote kwa ujumla inapambana katika kuhakikisha kwamba inalinda usalama pamoja na mali zinazotuzunguka.
Sawa, na kurudia muda si mrefu mwenyekiti. Mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona mwili wa kijana Grayson ambaye alifariki jana, basi ndio umeweza kuwasili hapa nyumbani kwa ajili ya misa, ibada, maombi na pia wageni waweze kutoa heshima zao za mwisho kwa mtoto huyo ambaye kwa kweli tunasema kwa namna ambavyo tumesikia serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa juu wakikemea juu ya swala hili la ukatili kwa watoto, kwa wanawake na makundi yote. Hakika ni majonzi na kama unavyoona waombolezaji ni wengi wamejitokeza hapa katika eneo hili, na tunasubiri kuona taratibu ambavyo zitakwenda kwa namna ambavyo mambo yatakuweza kufanyika siku hii ya leo. Na tuko na waombolezaji pia hapa. Habari za saizi?
Salama.
Kwanza poleni kwa msiba.
Asante.
Tukio hili kwanza tunajua limewagusa kwa kiasi kikubwa, ni tukio ambalo la kikatili sana. Kama mwanamke, kama mzazi, una wito gani kwa wanawake wote, kwa wanaume, kwa jamii nzima juu ya matukio haya, hasa kuwalinda watoto?
Katika kuwalinda watoto, wazazi, najua kila mzazi anafanya kwa ajili kumlinda mtoto wake kadiri anavyoweza. Tukija kwenye upande wa kulinda tukio kama hili lilofanya ni kumtanguliza Mungu mbele na pia ni serikali yetu kuingilia kati. Masuala kama haya yamekuwa mengi, sio kitu kama hichi. Sasa hivi nimekuwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana hata kusikia kwa nchi yetu, hususan kwa jiji la Dodoma. Kumekuwa na vitendo vya kikatili sana, sio kwa watoto wa kiume tu, hadi watoto wa kiume, hadi kwa watoto wa kike. Kwa hiyo ni kuiomba serikali yetu na kumtanguliza Mungu mbele. Sisi wazazi tunafanya kadiri ya uwezo wetu tunavyoweza. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji wa TBC1, bado tuko hapa na waombolezaji ni wengi. Majonzi, mwili wa mtoto Grayson Kanyenye ambaye ameuawa kikatili sana umeweza kufika hapa na waombolezaji wako hapa wakishare hisia zao kwa uchungu sana kwa tukio ambalo limeweza kutokea. Basi na hapo misa itafuata juu ya tukio hili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini tumeshasikia mwenyekiti wa mtaa huu wa Mlimwa Kusini ameweza kuzungumza kwa hatua ambazo wamezichukua, ila pia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi pia alishafafanua juu ya jambo hili, lakini kwa undani zaidi atakuletea taarifa hii kupitia TBC Aridhio. Basi nirejeshe matangazo haya hapo studio na Violet Mbaru.